Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti.
Wapendwa watumishi wa Bwana wa TAG Temeke House of Grace Chapel, fungua na mimi katika ibada hii ya pili, ile Wakorintho wa kwanza, Korinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza na watatu. Bible yangu inanena, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa kwa mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu, lakini kwangu mimi si kitu kabisa, nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Wapendwa, tuangalie tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza, huo mstari wa kwanza niliyosoma, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema, kwa hiyo ukimwangalia Apolo na mimi tu watumishi wa Kristo ambao tumewekwa, tunawajibika kueleza siri ya Mungu. Ndiyo Biblia kwa Kiingereza inatafsiriwa. Labda nisome kwa Kimombo. So look at Apollos and me as mere servants of Christ who have been put in charge of explaining God's mysteries. Mfalme, wewe unatosha kwa dakika hizi chache. Ni kweli muda umeenda, lakini leo ni siku ya baraka. Tupe nguvu mpya, tutembelee, tusema nasi kwa jina la Yesu, amen. Nimependa tafsiri hii ya Kiingereza inayosema hivyo, tazama, Apolo na mimi ni watumishi tu wa Kristo tulioweka kuwajibika kueleza siri za Mungu. Lakini Kiswahili kinasema jua ya kwamba, hivyo mjue ya kwamba kila mtu anayewaoneni ninyi awaone na wahesabu ya kwamba ninyi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo nyakati zile, kwa lugha ya Kiingereza, Paulo anamjumuisha rafiki yake Apolo. Apolo alikuwa ni mhubiri wa Injili ambaye hapo awali hakuijua neema ya wokovu, ingawa kuna wadada fulani walimuona Apolo akihubiri Injili, wakamuuliza, je, uliwahi sikia habari hizi za Roho Mtakatifu? Wakaona ni vizuri akiwa anayajua mambo ya Roho Mtakatifu, alafu akichanganya na Injili, ujumbe utakuwa ni mzuri. Na alikuwa ni msomi mkubwa wa chuo kikuu cha Misri, Alexandria. Kwa hiyo katika Injili akakutana na Paulo, na inaonyesha ya kwamba ikiwa Apolo yuko ndani ya mji wa Korinto, Paulo alikuwa anahubiri pembeni pembeni ya mji wa Korinto. Apolo akiondoka katikati ya Korinto, Paulo anaingia ndani ya Korinto, anahubiri pembeni pembeni mwa Korinto. Anasema mtu na atuhesabu hivi ya kwamba sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Na hili ni ombi langu mwaka huu, ya kwamba dunia inapotutazama, makusanyiko ya wayo yoyote yawe ya kisiasa, tunapokanyaga ndani ya siasa, Ndani ya serikali, tunapokuwepo katikati ya shughuli zetu za kiserikali, tunapokuwa katikati ya mijadala ya kibiashara, tunapokuwa shuleni, ni shauku yangu ya kwamba watu wanapotutazama waone sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Sasa Biblia inanena wakili na inanena siri za Mungu. Naomba niongee juu ya siri kabla sijaingia juu ya wakili. Hebu mgeukie mwenzako mwambie uko pamoja na mchungaji. Tunapoongea siri kwa lugha ya Kiingereza cha kawaida tunaita secret. Sio secret, secret. The secret. Secret kwa lugha hii ya neno secret maana yake ni kitu ambacho hakijawa wazi kwa watu, kimefumbwa. Sasa mimi siongei jambo ambalo haliko wazi kwa watu, limefumbwa. Ninaongea habari ya mysteries. Neno mysteries maana yake ni jambo ambalo kwa hapo awali lilifungwa, watu hawakulijua, lakini baadaye limeachwa wazi kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo mambo ya Mungu yako nyakati fulani yalifungwa, hayakuweka wazi, lakini nyakati zimewadia, mambo ya Mungu yamekuwa wazi. Yale mambo yalikuwa yamefichwa na sasa yako wazi, yanaitwa mysteries. Na ndipo Paulo anaongea, maana anajua wako watu ambao hawazifahamu haya mambo yaliyokuwa yamefichwa sasa yako wazi, hawayafahamu. Anasema mimi na Apolo tumewekwa, Mungu ametuweka kuzihubiri na kuzielezea siri za Mungu. Wewe unaweza ukawa shahidi mwenzangu ya kwamba Wakristo wako wengi duniani na wako wengi wanaoliitia jina la Yesu, lakini sio wote wana imani na nguvu ya jina la Yesu. Wako wengi wanaamini juu ya uponyaji wa Yesu, lakini hawajajiachilia kwenye nguvu na uwezesha wa uponyaji kupitia jina la Yesu. Wewe unaweza ukawa shahidi mwenzangu. Wako Wakristo wengi ambao wanakiri kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu analinda, na ndio maana Yesu ananena ya kwamba kwa vinywa vyenu mnanikiri, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Lakini ni Wakristo hao hao ambao bado wanatembea na hirizi, bado wanaenda kwa wachawi, bado wanaenda kwa wasoma nyota. Hao hao, siri hii haijafunuliwa kwao. Mimi ninaongea kwa mtu mmoja siku ya leo ambaye siri hii imefunuliwa kwao. Na kama siri hii ya Yesu, kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna ulinzi, ndani yake kuna uponyaji, ndani yake kuna furaha, ndani yake kuna kutegemezwa. Mtu huyu aliyeitambua siri hii, nataka awe wakili wa siri hii. Bwana Yesu na asifiwe. Awe wakili wa hii siri. Wapendwa watumishi wa Bwana, na sasa tuangalie maana ya uwakili. Maana ya uwakili. Paulo anasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Wakili ni nani? Wakili kwa Kiyunani ni oikonomia. Oikonomia. Mwambie mwenzako oikonomia. Na oikonomia kwa lugha ya kawaida ya Kiingereza ni economy. Kwa hiyo wakili ni mtu mchumi. Wakili ni mchumi. Mchumi wa muda. Mchumi wa kipawa. Mchumi wa rasilimali. Ni mchumi. Ni mchumi. Katika lugha ya kawaida ukienda kwa mtu fulani wanasema bwana yule usimwombe pesa, ni mchumi. Uliwahi sikia huo neno? Yule usimwombe chochote, ni mchumi. Maana yake sio mtu wa kutapanya mambo, ni mtu anayetoa kitu kwa kuzingatia. Na mchumi sio mchoyo.
Mchumi ni mtu anayetoa kitu kwa kutafakari, hatapanyi tapanyi. Wakati wa semina niliongea juu ya mchoyo na mbahili. Uchoyo ni dhambi, lakini bahili ni mtu ambaye anazingatia matumizi ya mambo yake. Na mimi nimesema mwaka huu nataka uwe bahili. Mwambie mwenzako uwe bahili mwenzangu wewe. Bahili sio mtu anayetapanya mali, anayetapanya pesa, anayetapanya rasilimali, anayetumia muda vibaya, sio huyo. Kwa hiyo mtu anayetumia muda vizuri, anatumia pesa vizuri, anatumia rasilimali vizuri, anatumia kipawa chake vizuri, huyo tunamwita mchumi, mueconomy. Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, neno hili ekonomia maana yake ni usimamizi wa jamii kama familia. Kwa hiyo uwakili ni usimamizi wa jamii, mfano familia au nyumba. Unajua kuna watu ambao wamepata neema ya kuwa na familia, na hata wewe utakuwa na familia, maana yake utakuwa mume na mke na utapata na watoto. Kwa hiyo wewe ni wakili, maana yake Mungu amekuamini kusimamia familia hiyo. Mungu amekuamini kusimamia watoto hao. Mungu amekuamini kusimamia mali hizo za familia. Mungu amekuamini, wewe ni wakili. Na ili ujue kwamba wewe ni wakili, kama wewe ni una mtoto mdogo, hata kama ni mkubwa, ukamtenda isivyo au ukamchoma moto mikono yake au ukampa adhabu mbaya ya udhalilishaji, utashangaa serikali ya mtaa inagonga hodi nyumbani kwako. Utashangaa polisi hawa hapa, na unaweza ukajitetea ukasema mbona nilipiga mwanangu mwenyewe. Hapana, huyo sio wako, huyo ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe umeweka kuwa wakili kumlea tu. Sema amen.
Amen.
Na la zaidi, huyo ni wa Mungu. Kwa hiyo tumepewa dhamana ya kulea jamii. Inaweza kawa mahali pako pa biashara, mahali pako pa kazi, mahali popote unaweza kuwa umeaminiwa na serikali kuisimamia taasisi, umeaminiwa na serikali kusimamia jiji, umeaminiwa na serikali kusimamia mkoa. Wewe ni wakili. Bwana Yesu na asifiwe. Ni mtu unayesimamia mambo ya jamii, mambo ya jamii. Lakini jambo jingine tuangalie maana ya uwakili ni usimamizi wa mambo na rasilimali za mwingine. Usimamizi wa mambo na rasilimali za mwingine. Tunapoendelea katika somo hili fupi, utakuja kugundua ya kwamba mambo yote siyo yetu, kwa kuwa hakuna jambo ambalo ni maslahi binafsi. Kila jambo lina maslahi ya wengine, ndio maana sio lako. Hakuna mali ambayo ni yako wewe, si wa wewe, wewe ni wa Mungu. Na ili ujue wewe si wa wewe, jaribu kujua uone. Hamjawahi muona mtu ameshikwa na polisi akasabia miaka kadhaa kifungoni kwa sababu alijaribu kujiua? Hamjawahi sikia? Kwa sababu wewe si mali ya wewe mwenyewe, wewe ni mali ya serikali. Wewe ni mali ya Bwana. Kwa kuwa wewe ni mali ya Bwana, sio mali ya wewe mwenyewe, basi una sehemu ya kuwa wakili juu ya wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe uwe wakili wa wewe mwenyewe, msimamizi wa mambo na rasilimali za mwingine. Inaweza ikawa ni duka mtu fulani amekuamini, lisimamie, onyesha uwakili. Au ni familia yako Mungu amekupa, isimamie. Utajibu juu ya familia yako siku moja. Utajibu juu ya mke wako, utajibu juu ya mume wako, utajibu juu ya watoto wako siku moja. Unaweza kuwa ni kiongozi katika jamii, maana yake kama kanisa, pengine wewe ni mchungaji msaidizi au mzee wa kanisa au ni shemasi. Sikiliza, anayekuweka kwenye hiyo nafasi ni mchungaji akiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini utawajibika kwa Bwana siku moja.
Wako watu ambao wanakuwa katika nafasi kama vile hawapo, wakifikiri taasisi hiyo ni yao, wakifikiri nafasi hiyo ni yao, wakifikiri cheo hicho ni chao. Nataka nikwambie, Mungu amekuamini kuwa katika nafasi hiyo, ila usababishe jambo, lazima uwe wakili mzuri katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukipata nafasi soma maandiko hayo. Sitasoma hayo maandiko kwa sababu ni semina ya muda mrefu, tumekuwa tukirudia haya. Kwa hiyo wewe umekuja kwa siku ya leo, nataka nikuvute kidogo, tuanze kitu kipya. Lakini wapendwa, tuangalie aina ya uwakili. Aina ya uwakili. Aina ya kwanza ya uwakili, uwakili wa muda. Muda. Mwambie mwenzako muda. Kuna watu ambao wanalia na kutoa machozi sasa hivi kwa sababu walichezea muda wao. Kuna watu waliharibu maisha yao kwa kuchezea muda wao. Walishindwa kusimama katika nafasi zao kwa muda waliokuwa wamepewa. Walishindwa. Walidharau nafasi waliopewa. Walikosa uaminifu, walikosa maadili, walikosa hekima. Leo wanalia muda. Kuna mwingine anamuomba Mungu arudi ujanani akasome shule utotoni. Anatamani hata kuanza darasa la kwanza. Nini? Ametathmini mambo yake, anaona alichezea vitu fulani maishani. Na mimi nina maombi ya pekee juu yako, mtu wa Mungu wa kanisa hili, usiwe ni mtu unayechezea muda wako maishani. Hata watu wengine wanasema time is makangability. Uliwahi sikia? Time is makangability. Maana yake kwa lugha ya Kiingereza wanashindwa kuongea, lakini time is making ability. Maana yake muda ni nguvu unakuwezesha kufanya mambo. Muda. Kama ni mwanafunzi soma. Soma vizuri. Kama ni mfanyabiashara fanya. Mwaka huu 2023 ni mwaka wa utimilifu na wa kinabii, na Bwana aliniambia watu hawa hawawezi kupata mipenyo kama hawajui uwakili. Uwakili katika muda wao. Ukisoma ile Zaburi sura ya 90 mstari wa kwanza, nyakati zake Musa zinapokaribia kuisha, alilia akasema, "Ee Bwana, nisaidie kuzihesabu siku zangu ili niwe na moyo ulio na hekima. Nisaidie kuhesabu siku zangu." Anayaongea haya, nyakati zake zimeisha, ili moyo wangu uwe na hekima. Na hekima ni matumizi mazuri ya maarifa. Wako watu wengi wana maarifa nzuri, wengine wana maarifa ambayo inatokana na mfumo rasmi wa elimu yetu, au wengine wana maarifa ni mfumo usio rasmi wa elimu, yaani wamepata uzoefu wa kawaida, wamechezea maarifa. Hata Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Nataka usiwepo hapa mtu ambayo msamiati huu unatimia kwako, majuto ni mjukuu. Tumia muda wako vizuri. Musa kalia akasema, Bwana nisaidie kuhesabu siku zangu. Siku za mwanadamu duniani ni chache, lakini ndani ya uchache Mungu ametupa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ili katika uchache huu tulete matokeo katika jina la Yesu, ili tuwe na uzee mzuri, sio uzee wenye majuto, sio uzee wenye kilio. Lakini Musa akapiga kelele, akaona siku zake zilivyokuwa, akashangilia, akasema, Ee Bwana nisaidie kuzihesabu na siku zangu. Alikuwa na furaha, ametembea na Bwana, amemwona Bwana. Sio unakufa kifo kibaya, maana siku zako ulizitumia vibaya. Umelala kwenye kitanda unakimbizwa na watu sio wajua. Tunakupa chakula unaona kinyaa, maana umeota ndoto ulikuwa unakula nyama mbichi. Huyu mlokole huyu anakufa kifo kibaya. Tumia muda wako vizuri, haleluya. Tumia muda wako vizuri, mtumishi wa Bwana. Uwakili wa kipawa. Sitasoma maandiko, na maandiko yanaonyesha tumepewa hivi vipawa kwa kufaidiana. Tunafaidiana. Mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu, mwingine ni mfanyabiashara, kibuni biashara inaenda, Mwingine yuko namna hii na uweza kusimamia mambo vizuri, mwingine yuko namna hii. Kwa kadiri ya neema ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa katika maisha yetu, tumepewa vipawa. Na nataka nikwambie, wako watu wengi wanaweza kufa kifo cha kimaskini au kifo cha kugairi, lakini Mungu aliwaandikia kama matajiri. Kwa nini wanakufa kifo kibaya cha kulia na kusikitika? Kwa sababu hawakujua vipawa vyao. Laiti wangejua vipawa vyao, vipawa vyao vingekuwa maslahi katika maisha yao. Nilikuwa nasikiliza mpira uliopita, mashindano makubwa ya dunia. Ukimfuatilia sasa Messi
Messi hajasoma hata chuo kikuu. Ndio maana hata kuongea unakuta Messi kama mlimkuta anasema "The soccer is uniting the world." Walikuwa wanaongea maneno fulani. Angalia Messi alichokiongea. Oh. Messi hawezi kuongea,
lakini ana kipawa cha mpira kwa jina la Bwana. Haleluya! Yes, kipawa. Kwa kipawa hicho Messi anajenga nyumba, kwa kipawa hicho anasafiri kwenda Qatar, kwa kipawa hicho ameoa, kwa kipawa hicho ana watoto, kwa kipawa katika jina la Bwana. Wengi wanadharau, lakini Bwana ameachilia hazina ndani yako. Hiyo hazina ikitibuliwa na Roho wa Bwana, kipawa chako kitaleta matokeo. Yeah, haleluya, haleluya!
Kipawa.
Na Roho wa Bwana alivyo mzuri, anagawa vipawa.
Hakuna mtu asiye na kipawa.
Kielewe kipawa chako. Nimemwona Pastor Michael hapa anampongeza kijana wake Elisha. Na hisi huyu ni mentor wa Elisha katika uimbaji. Elisha ameimba vizuri mpaka Michael akabeba
hela. Yaani hela kaona hiyo sijui.
Akaenda kumpa wa, nikajua mentor amemkubali mwanafunzi.
Amen.
Kipawa.
Amepata hela sababu ya kipawa. Bwana amefanya nisameni.
Kipawa. Nyakati hizi ambazo watu wengi wanalalamika, wanasema hakuna ajira, lakini nataka nikwambie iko ajira ambayo imeasisiwa na Mungu katika maisha yako. Inuka, simamia kipawa chako, songa mbele na kipawa chako, tumia kipawa chako, panga juu ya kipawa, boresha kipawa chako, omba juu ya kipawa, songa mbele kwa jina la Bwana. Moto wa Bwana utalipuka. Haleluya, haleluya. Kanisa hili lina maono ya kuona vipawa vya watu vinakuwa wazi. Tuna Powerhouse TV, online TV ambayo tutaanza kulaunch mambo yetu sio muda mrefu. Uwakili wa kazi, sitaenda kwa undani juu ya hilo jambo. Paulo anasema kila mtu awe na kazi ya kufanya ili apate kitu kwa ajili ya kumgawia hata mhitaji. Na mimi nakuombea wewe upate kazi ya kufanya Dar es Salaam. Dar es Salaam ni jiji ambalo lina upako wa pesa. Mwambie mwenzako upako wa pesa. Hapa kuna hela hela. Yaani ukiwa Dar es Salaam, speak something about money. Ongea kitu kuhusu pesa. Dar es Salaam. Hapa tukiuza hata maji ya Kandolo, ukienda Iringa uuze maji ya Kandolo watakushangaa. Unauza maji, wanakushangaa sana. Hata maji ya kwenye chupa hayana thamani sana. Lakini Dar es Salaam maji ya Kandolo umeweka kwenye plastic bags, wananunua. Paulo anasema kila mtu afanye kazi ili aweze kumgawia hata mhitaji. Fanya kazi. Na unapofanya kazi lazima uwe mwaminifu kwa Bwana wako aliyokuweka. Lazima uwe na maadili, lazima uwe mwaminifu, lazima uwe na hekima, maana hiyo ndiyo sifa ya wakili mzuri. Kuna watu wengi wanafukuzwa kazi kwa sababu hawana adabu, sio mawakili wazuri. Kuna watu wengi wanakuwa depromoted, wanashushwa vyeo kwa sababu hawana adabu kwa wakubwa. Promotion yako inatokea kwa mahusiano yako mazuri na mkubwa wako wa kazi.
Shindana na bosi wako. Unaweza kuwa na elimu kubwa, bosi wako hana elimu, mheshimu.
Haleluya, mheshimu. Huyo ndio atakusaidia utafika mbali, hata kama hana elimu. Mungu amemweka kwa ajili yako.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti.